22 mwezi Januari mwaka 2023. Sports AM inawajia namna hii kama ilivyo ada kila siku za Jumapili. Muda ni kuanzia saa 2 mpaka saa 5:30 asubuhi. Na kama ilivyo ada, Sports AM imegawanyika katika awamu kadhaa. Awamu ya kwanza tunakuwa na mahojiano ya one on one na mmoja kati ya wanamichezo waliovuma ama waliowika au waliofanya vizuri miaka ya nyuma, takriban muongo mmoja kurudi nyuma huko. Tunaanzia enzi zile za mwanzo kabisa wa soka ya Tanzania, miaka ya 60 huko, miaka ya 70, 80 na 90 na 2000, yani mwanzoni mwa karne ya 20. Na leo hii hapa studio nao naye mmoja kati ya viungo maridadi kabisa kuwahi kutokea katika soka ya Tanzania, Ngade Chabanga Dyamwale aliibukia African Sports ya Tanga, akacheza Green Eagles ya Namibia, Kagera Sugar, Kagera Stars wakati huo, sasa hivi Kagera Sugar ya Bukoba, Kariakoo United ya Lindi, Tanzania Prisons ya Mbeya, Young Africans ya Dar es Salaam. Huyu ni mtoto wa mwanariadha wa zamani nyota nchini Mohamed Hassan Chabanga Dyamwale aliyefariki dunia Agosti 13 mwaka 2017, ambaye ndiye mwanzilishi wa ligi ya soka ya Tanzania inayochezwa hivi sasa. Yeye ndo alikuwa muasisi wa wazo hilo na akaisaidia Tanzania kusajiliwa kwa ligi yake miaka 1970. Kabla yeye mwenyewe baadaye kuwa mwenyekiti wa chama cha soka Tanzania wakati anajulikana kama FAT, sasa TFF, miaka ya 70, na baadaye akajikita kwenye siasa hadi kuwa waziri wa maliasili na utalii. Marehemu Dyamwale anakumbuka kwa mengi, ikiwemo pia kuunda programu ya viwanja huru vya wanamichezo kwa watoto. Ilikuwa ni miaka 1980. Alifariki dunia akiwa na umri wa miaka 76. Mungu aendelee kumpumzisha kwa amani mzee wetu. Jina langu ni Mahmud bin Zuberi na kipindi ni Sports AM. Kaa nami hadi mwisho. Najua ulinimiss. Tuendelee kuombeana heri, bado tupo sana hapa na mgeni wangu ndo huyo Ngade Hassan Chabanga Dyamwale. Habari za siku ndugu yangu?
Salama kabisa Mahmud, nashukuru Mungu na afya njema.
Sasa ni kweli unaonekana na afya njema. Najua kwa wenzako uliocheza nao wakikutazama ambao hawajakuona muda mrefu wanasema dai hichi chuma kipo sawa sawa.
Nashukuru Mungu sana.
Sawa sawa. Wenzako ndo kina Gula Joshua, Abu Ramadhani, Kudra Omari Chogo, Ali Mayai Tembele, Aaron Nyanda na Salvatore Eduardo Agostino mlikuwa naye pale katikati kwenye dimba la katikati, lakini mlikuwa mna Wakongo wale kina Pichu Kongo, Mujarai Katarai.
Yeah. Yeah. Salvatore Edward. Yeah. Kweli. Yes.
Mlikuwa na Omari Changa, Heri Morris na Heri Morris pia lakini pia mlikuwa na mafulbeki pale, kulikuwa kuna Fred Mbuna Swale, namba 3 walikuwa wanaingia na kutoka Abubakari Mtiro.
Marehemu Omar Changa. Si kweli kabisa. Sahihi. Abubakari Mtiro.
Kuna kijana mmoja kutoka Tabora alikuwa anaitwa nani yule, alikuja akajaribu jaribu fullback tatu, mabeki tatu walikuwa wanapita pita sana. Mbuna ndo aliweza kukua beki mbili wa muda mrefu pale Dar es Salaam Yanga Afrika.
Kuna Andrew Carlos au?
Andrew Carlos pia, Jafari ukukutana naye au kumkuta.
Yeah. Jafari alitangulia kidogo.
Kuna dogo mmoja hivi kutoka Tabora, alitoka Milambo ya Tabora, ile Milambo ya mwisho mwisho.
Okay.
Masenta beki alikuwepo Salum Swedi Kusi, umeona bwana,
Salum Swedi. Yeah. Omar Kapilima, Samson Mwamanda alikuwepo.
Omar Kapilima Kaminero, Samson Mwamanda alikuwepo, goalkeeper alikuwa
Goalkeeper tuanza nayo Pompi Benjamin ule baadaye kuja pia, lakini ilikuwa na kina
Noel Pompi, Benjamin Haule au baadaye, lakini kipande moja kwa mengi Juma Mpongo, Noel Pompi na mwingine nani aliingia pale wakati ule,
Mengi Matunda mengi tulikuwa naye, Juma Mpongo alikuwepo, Pompi ni kweli. Baadaye alikuja pia Mfaume Athmani.
Mfaume Athmani Saba alirudi
Alirudi Mfaume Athmani, yes.
kwa kipindi kifupi sana.
Kipindi kifupi kutoka Juma Mpongo aka replaced na
Sawa sawa. Na striker wengine wa Kenya alikuja kina amecheza na wa Kenya pale walikuwa John baadaye.
Barasa alikuja baadaye.
Na mlikuwa mna beki mmoja alikuja wa kipindi kifupi sana Mkenya ambaye baadaye alikuja akaibukia Simba, Pascal Cheng.
Baadaye alikuja kina Barasa. Ocheng. Ocheng, yes.
Lakini alikuja midfield mwingine Mkenya nakumbuka Echesa, lakini naye kucheza pia
Cheza baadaye, baada ya siku kutoka.
baada yeye kutoka.
Baada ya siku kutoka.
Aha. Na huyu Gula Joshua, Abu Ramadhani Amokachi, Mohamed Simba Banka mlikutana baada ya kuondoka.
Amokachi. Banka alikuja naye baadaye, alitukuta pale, Banka naye alitukuta pale.
Sawa bwana, hebu niambie kitu kimoja. Wakati unazaliwa Julai 28 mwaka 73, mzee alikuwa wapi kikazi?
Mzee alikuwa afisa utamaduni mkoa wa Tanga.
Ndio.
Kama sikosei, kwa afisa utamaduni mkoa wa Tanga.
Okay.
Lakini mimi nilizaliwa hapa Dar es Salaam hapa hapa.
Mlikuwa mnaishi Kinondoni sehemu gani? Kinondoni kubwa.
Manyanya kwa nyuma hapa. Kwa Mwanamboka ni kwa upande wa nyuma hapa tulikuwa tunaishi hapo, nilizaliwa hapo.
Napafahamu.
Ndio, na kina nyumba jirani kina Gula Joshua.
Hivi si ndio kuna klabu
Nyumba zilikuwa zimeungana.
Sawa sawa. Na wakati unasoma shule ya msingi Mwananyamala, ulicheza UMISHUMTA?
Unajua mimi shule nilikuwa mdogo sana.
Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa nacheza lakini sikwenda ngazi kubwa sana.
Je, ulipokwenda sekondari Tegemeo level pale?
Level nilikuwa nacheza pale, lakini pale unajua kipindi kile nilikuwa nacheza UMISETA, lakini sikuenda mbele sana kwa sababu bado nilikuwa bado mdogo mdogo sana, lakini bado nilikuwa wanaita mtoto wa kishua.
Mzee alikuwa hataki kucheza mpira.
Nikitoka pale gari iko nje nasubiri nyumbani. Kwa hiyo nilienda kucheza A level, ndio nikaenda kucheza mpaka ngazi ya taifa, UMISETA taifa kabisa.
Umenikumbusha mbali sana. Enzi hizo ilikuwa ni 504 au?
Pijoti, tunatembea Pijoti
Pijoti, gari za watu wa kishua hizo.
Ndio tunapaki nyumbani.
Tumesoma nao sio kunaletwa na gari na Pijoti zile 504 44.
44 ndio miaka hiyo.
Bwana. Mzee ukiona mtoto analetwa na Benz ujue mzee wake huyo Huyo wa kiwango cha juu sana.
Huyo hatari. Kweli.
Way back Tanzania imetoka mbali sana.
Kweli.
Sawa. Na ulipokwenda A level pale Meta ulifanikiwa sasa kucheza UMISETA maana ulikuwa ushakomaa tayari.
Ya, nilifika pale nilikuwa nimeshakomaa hapa, nilisema UMISETA mpaka ngazi ya taifa. Nilikuwa nikienda pale kwa hamna hapa hakuna pale sehemu ambayo unasema utakatwa tena. Kwa hiyo nilikuwa nacheza mpaka ngazi ya taifa. Tulicheza 1993 nafikiri Morogoro pale.
Morogoro.
Hata 1994 tulicheza pia Shinyanga, tulikuwa kina Idi Moshi Mnyamwezi. Tulicheza pale kwa Primus Kasonso.
Primus Kasonso.
Idi Moshi nafikiri alikuwa kanda ya Magharibi.
Magharibi.
Lakini mimi na kina Primus Kasonso, kina Osman Mwangwego, Tulikuwa nyanda za juu.
Nyanda za juu.
Kina mwingine walikuwa Uswege Mwasanguti, baadaye alicheza nani? Alicheza Tukuyu Stars. Tuko wengi sana. Ambaye baadaye wote tulikuja kucheza.
Twende UMISETA na hivyo Mapunda.
Na hivyo Mapunda, hata hivyo Mapunda tuko naye.
Twende kwenye UMISETA mwaka 93.
Ndio.
Mlifika hatua gani kanda ya nyanda za juu kusini?
Tulitolewa hatua ya nusu finali Na kanda ya kaskazini.
Na kanda gani?
Ambayo nafikiri si kaskazini, kama sikosei kuwa mabingwa au kama sio Zanzibar.
Kaskazini.
Nafikiri, lakini tulitoa kanda kaskazini sisi. Tulikuwa kanda kaskazini.
Unawakumbuka watu wa kanda ya kaskazini?
Abdalla Sabebe Bebeto.
Bebeto Abdalla Sabebe.
Abdalla Sabebe alikuwa maarufu sana.
Mtindi Ali Kombo.
Mtindi Ali sina hakika sana, lakini Mtindi Ali kutana naye wakati akiwa Coast, mimi niko African Sports.
Alikuwepo. Alikuwepo kanda ya kaskazini kwa sababu ni hao baadaye walikuja kuwa selected na marehemu Mansur Magram.
Alikuwepo, eh? Okay. Beki. Okay.
Wakaendelezwa kuanzia under 17, umeona, under 19, under 20, kaja kuwa under 20, under 20 nzuri mwaka 98.
Yeah. Nakumbuka. Ndio. Sawa sawa.
Na wakumbuka hao vijana waliokuwa.
Sawa kabisa.
Maana zamani tulikuwa hatuna mashindano ya ISG ya mtaani.
Hakuna yani.
Ni kupitia shule tunapata vipaji.
Pale pale, ni kweli kabisa.
Under 17 walikuwa na groom kuanzia kwenye UMISHUMTA wanapata under 17.
Yeah, ni kweli.
Inakwenda hivyo.
Ni kweli.
Vizuri sana. Umesoma pia chuo cha ubaharia DMI.
Yeah, kuna pindi nilipita pale nikafanya system practice pia na shirika la taifa la Tafico ile. Kwa nakaa siku 30 baharini.
Sawa.
Yeah.
Kuna bwana mmoja anaitwa Yomba Yomba, huyu alicheza Maji Maji ya Songea, nyanda za juu kusini. Hamjawahi kukutana naye huyu katika michezo ya shule, Yomba Yomba?
Majina kuna kazi kidogo, lakini wengi ukakumbuka kwa sura unaweza ukakumbuka. Unajua ni miaka mingi. Tunazungumza miaka takriban 30 sasa.
Miaka mingi.
Miaka 30 imeshapita.
Miaka mingi, miaka mingi sana imepita.
Miaka mingi, 30.
Miaka mingi sana.
Yeah, miaka 30. Kwa hiyo ni wengi sana, wengi sana tulikutana kule. Wengi sana tulikutana kule. Lakini baadaye tulijakutana kwenye ligi kuu huku.
Uliwahi kufanya kazi za ubaharia hata kidogo?
Yeah, ni sikuajiriwa kabisa. Sikuajiriwa kabisa, lakini nilikuwa nafanya kama sehemu ya mafunzo. Kwa hiyo nilifanya pale na Tafico, shirika la uvuvi la taifa.
Ndio.
Tafico pale.
Kwa ilikuwa ni humu ndani tu.
Humu ndani tu mnaenda mnavua ile prawns. Mnakaa siku 30 baharini, Narudi mara moja tena huko.
Kwa hiyo mwanangu wewe kwenye kuyapiga maji huko vizuri.
Kama nani na kama kambale tu.
Kama kambale. Sawa sawa.
Kama kambale.
Sawa sawa. Na hii African Villa Kinondoni ndio timu yako ya kwanza ya watoto kuchezea, si ndio?
Kabisa ile utotoni kabisa. Utotoni kabisa tulikuwa dogo kabisa, ile ndio ya timu za mtaani pale.
Mlikuwa na watu gani ambao unajua baadaye mlikuwa nao na wenyewe wakaja wakafanikiwa kuwa wachezaji wakubwa kama unawakumbuka sasa?
Pale ukiondoa Gura Joshua ambao mimi nilikuwa nimemzidi kidogo umri. Lakini kina Kayeyo, Isa Kayeyo.
Kayeye namfahamu.
Kayeyo Isa alikuwa mkubwa kwetu kidogo.
Alikuwa mkubwa.
Tulikuwa tuko naye mtaani pale. Lakini baadaye walikuja wengine baadaye basi kutoka akaja kina nani?
Wewe umemaliza Jitegemee umemaliza mwaka gani?
Nani?
Wewe Jitegemee.
Ndio kama mwaka 91 niliondoka pale.
91. 91 form 4 sawa. Haujakutana na Edo Kumwembe wale alikuja baadaye sababu Edo kasoma na kina Mkangwa. Na Mkangwa
Mkango alikuwa nani? Alikuwa Kinondoni.
kina Mayai. Kina Mayai alipita pale.
Mayai baadaye. Yeah. Nimtangulia kidogo pale shuleni.
Sawa sawa. Na ikawaje ukatoka African Villa ukaenda Oyster Bay FC? Naona Kinondoni na Oyster Bay.
Ya, Kinondoni, kipindi naishi Kinondoni, mzee alikuwa mbunge wilaya ya Handeni.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tulikuwa tunakaa nyumbani pale. Lakini alipopata uteuzi wa mheshimiwa nani rais, tukapewa nyumba Oyster Bay kwa Rais Mwinyi, yes.
Rais Mwinyi alikuwa.
Kwa hiyo nikalazimika tena akawa amerudi Dar es Salaam.
Nyerere bwana. Nyerere, Mzee Chabanga ni mtu wa Nyerere.
Kwa hiyo nikalazimika kurudi Dar es Salaam sababu sasa amerudi, maana unapokuwa mbunge maana unakuwa jimboni kwako, wilayani kule, maana jimbo wilaya ndo jimbo ni wilaya moja kwa moja, sio kama sasa hivi majimbo na katakata, ilikuwa wilaya.
Ndio, ndio, ndio.
Kwa alikuwa mbunge wa wilaya ya Handeni, jimbo la Handeni ambayo ilikuwa wilaya. Kwa hiyo alipopata uteuzi kurudi Dar es Salaam, basi na mimi sasa bidi tuhamie Oyster Bay sasa. Kwa hiyo tukatoka Kinondoni tukaenda tukahamia Oyster Bay pale.
Na marehemu mzee alikuwa anajua anacheza soka au ulikuwa unajiibaiba?
Alikuwa anajua nacheza soka, lakini alikuwa anasikia sifa tu, japokuwa alikuwa hapendi mimi nicheze soka, alikuwa hapendi sana.
Aliwahi kukuzuia?
Kwa mpira ulikuwa unataka hapa hajawahi kuniambia, alikuwa anashauri tu mpira kwamba iwe sehemu tu ya kujifurahisha, lakini sio kama ndio kazi moja kwa moja.
Aliwahi kukuzuia bwana sitaki ucheze au alikuwa anakushauri tu?
Japokuwa alikuwa ananunulia mipira nini, alikuwa anapenda sana ananunulia mipira nini basi, lakini kwa mpira kama ulinitafuta mimi, sikuutafuta sana.
Ndio. Sawa sawa.
Yeah.
Kwa nini hukufuata nyayo za mzee kwenye riadha? Haukupenda? Maana mzee alikuwa mwanariadha nyota wa nchi kwenye mbio za kati.
Yani kweli alikuwa kapteni wa kwanza wa timu ya taifa iliyopata uhuru, walicheza Olimpiki Japani mwaka 64 nafikiri. Alikuwa kapteni, lakini sasa kila mtu anaumbwa na nani yake na kipaji chake. Pengine yeye alikuwa kipaji chake kipo kwenye riadha, lakini mimi niko kwenye football.
Ndio. Au labda kwa sababu wewe unazaliwa ulisikia mzee yupo kwenye soka kama kiongozi, basi na ukapenda mchezo ambao mzee anajihusisha nao kwa wakati ule.
Hapana, sababu mzee akiwa kiongozi kwenye soka, mimi nilikuwa bado mdogo sana. Yaani niko mdogo sana, yani kwa hiyo automatically tumetokea kwa sababu kwenye mpira unajua unapozaliwa kila mtu anacheza mpira.
Ndio. Of course.
Kwa hiyo unakuwa umo on the way umo mpira unakuchukua moja kwa moja tu. Kwa hiyo
Sawa sawa. Umecheza pia Kajima na Bongoyo za Msasani. Huku na kwenye ulikuwa na kina nani ambao baadaye wakapanda kisoka? Maana Msasani nakumbuka enzi hizo bwana ndio kina Tigana wametoka maeneo ya huko.
Kina Tigana, Zuberi Katwila, tuko nao kule maeneo kule.
Zuberi Katwila, sawa sawa.
Bumbu mwenyewe Mkangwa, sababu alikuwa maeneo ya kumbukumbu hapo. Ina Bumbu
Kwa ujumla Msasani kwenye michezo, maana hata mabondia nakumbuka Stanley Mabese kama mtu wa Msasani, Ninja.
Mabesi pande ule.
Huyu bwana mwamba yuko wapi yule Mabese?
Yule sijui yuko wapi. Ni kweli siku nyingi. Kwa hiyo tulikuwa wao ni baadhi ya watu ambao nilitoka nao maeneo hayo hapo ya mpira.
Wengine unawakumbuka?
Waliotokea maeneo hayo.
Wakafika mbali kisoka.
Kuna golikipa mmoja marehemu alikuwa Muba, alicheza Kagera Stars siku nyingi sana naye.
Muba.
Alikuwa Muba Baraka ashafariki miaka mingi sana.
Mba. Okay, Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani.
Tukiwa maeneo hayo hapo. Wengine nafikiri wakuja baadaye baadaye sana. Wengine wakuja baadaye baadaye sana.
Na kuna wakati ulionekana wakichezea Huduma FC ya Mabibo jeshini pale. Ilikuwa kweje? Naona ulikuwa unahangaika sana huku na huku, ama ndo zile ndondo unaitwa huku.
Zile zilikuwa ndondo bwana. Kuna mzee mmoja nafikiri marehemu naye anaitwa Chaki. Tulikuwa tukicheza Msasani pale. Yeye alikuwa askari.
Ndio.
Ndio alinichukua akanipeleka kule, sababu tuende kule, akanishawishi sana nijiunge na jeshi. Lakini mimi kipindi kile naona hapana, mimi ni mwanajeshi hapana, nikawa nakataa. Kwa hiyo wenzangu wote walikuwa maaskari. Mimi nilikuwa raia, nikasema mimi siwezi kujiunga na, nilikuwa sikufurahia sana ile kazi ya jeshi. Kwa hiyo walinichukua Huyo mzee Chaki huyo alikuwa anachukua Msasani, tulikuwa tunacheza Msasani pale mechi Bongoyo Sunani, alikuwa akanipeleka kwenda kucheza timu ya jeshi hiyo. Lakini kipindi hicho nafikiri inawezekana nilikuwa nishatoka African Sports ya Tanga. Nilikuwa nikirudi huku wanakuja wananichukua kama ni kwenda kuwasaidia pale.
Sawa sawa. Na hii Aga Khan ya Mbeya ndo ulicheza wakati tunasoma Meta.
Wakati nasoma Meta, nimefika tu pale Meta. Nikacheza, nikachukua timu ya Aga Khan hiyo ya Rampa, timu moja hivi. Alafu katika kipindi kifupi sana, yani hata ligi haijaisha, wakakubaliana wenyewe ya timu za daraja ya tatu kipindi ile. Nikaenda Tazara Mbeya.
Ndio.
Nilikuwa Tazara Mbeya hapa nilikuwa na kina Prince sasa, kina Prince Kasonso. Nilikuwa na kina huyo Asmani Mwangwego. Tulicheza pale nani sasa timu ya Tazara Mbeya. Kwa hiyo timu yangu nilivyokuwa Mbeya ikawa Tazara sasa kabla kuja kucheza Prison baadaye.
Sawa sawa. Nakumbuka mwaka 93 ukiwa form 5 pale Meta uliitwa timu ya mkoa wa Mbeya, lakini kule Taifa Cup ambayo ilifanyika Dar es Salaam hatukuona ukicheza.
Yeah. Ni kweli. Ni kweli. Nilikuwa mdogo mwanafunzi na inawezekana kwanza tulikuwa wachezaji wawili tu ambao tulichaguliwa kwenye timu za daraja tatu. Nilikuwa mimi na John Joseph. Kwa striker mmoja kuja kucheza Prison Mbeya, sasa hivi ni askari magereza pale. Yeye alikuwa anacheza timu ya Saruji kule, mimi ninatokea Mbeya D Club alikuwa naita ndio Tazara. Nilikuwa bado mwanafunzi. Kipindi kile mastaa wengi sana. Na mimi nilikuwa mdogo sana, nilikuwa kupata nafasi sio rahisi.
Kweli kabisa. Mbeya wakati huo sio mchezo.
Lakini nilichaguliwa.
Mbeya manake ilikuwa na Tukuyu Stars, ilikuwa ina Meko na Tiger, hizo timu tatu hizo,
Mbeya ilikuwa hatari. Ina Tukuyu Stars, ilikuwa na Tiger, na hii Mbeya ufundi ilikuwa ligi daraja la pili kama sikosei.
na yenyewe ilikuwa inatoa pia wache.
Na yenyewe ilikuwa natoa. Kwa hiyo ilikuwa ushindani ulikuwa mkubwa sana na mimi nilikuwa bado mdogo sana, lakini nilichaguliwa.
Sawa. Wakati wote unacheza soka pale Mbeya ulikuwa mshambuliaji namba 10, lakini ulipojiunga na African Sports ya Tanga ukaanza kucheza namba 8.
Ni kweli.
Ilikuwaje ukahama position?
Marehemu Mwando Mdeve alikuwa ndio kocha wetu pale African Sports pale.
Ndio.
Alikuwa akiangalia uchezaji wangu anasema wewe mbona sio striker? Sababu mimi nilisajiliwa kama striker namba 10. Lakini akiangalia uchezaji anaona ni mtu ambaye anapenda sana kutoa kupasia zaidi kuliko kutafuta goli kufunga. Kwa hiyo akaniambia hapana, hebu nataka ucheze namba 8. Hebu cheza namba 8, lakini sitaki uwe na haraka sana. Sababu alikuwa anaona na control nzuri sana. Kwa hiyo nilipocheza namba 8 ikawa moja kwa moja nikawa nimecheza namba 8 moja kwa moja.
Sawa sawa.
Japokuwa baadaye kwenye timu za mbele huku wakarudisha namba 6 tena.
Okay. Kuna mtu anatupa kumbukumbu sawa sawa, yule mshikaji nilikwambia anaitwa Yomba Yomba wa Songea. Yeye anakaa Songea, amecheza Maji Maji Songea.
Ndio. Okay.
Anatuambia Ngade Chabanga nilikutana naye UMISETA Taifa, sisi tukiwa kanda ya kusini, wao walikuwa kanda ya nyanda za juu kusini mwaka 93.
Ndio. Ndio. Sawa. Sawa.
Hao ndio walitutoa katika robo fainali, wakaenda kutolewa nusu fainali na kanda ya kaskazini, na fainali walicheza kanda ya kaskazini dhidi ya kanda ya Zanzibar.
Sawa. Ni kweli eh. Zanzibar ni kweli.
Zanzibar ndio walikuwa mabingwa.
Walikuwa Zanzibar ni kweli.
Asante sana Yomba Yomba bwana kwa kumbukumbu hizi nzuri bwana.
Ni kweli eh.
Inapendeza sana.
Ni kweli eh.
Namna hii tukiwa tunafanya kipindi cha wachezaji na wachezaji mnakuwa mnatufuatilia, inapendeza. Sio kama kina Bakari Malima Jembe Ulaya muda huu wamelala wanakoroma tu na kimvua mvua hichi. Sawa.
Ni kweli eh.
Vizuri. Ulicheza African Sports kati ya mwaka 95 na 97 ukaenda Namibia kujiunga na Green Eagles. Nataka kujua ulipataje ile nafasi ya kwenda Namibia ukiwa bado mchezaji mdogo?
Ya, kuna mtu nisoma naye Jitegemee, yeye alikuwa anaishi kule. Sasa alikuwa anafahamu kipaji changu. Alikuwa anafahamu kipaji, akasema da, alivyokuwa akiangalia hivi, akaniambia bwana, naomba uje huku. Yaani uje huku uje kuonyesha kipaji chako zaidi. Ni marehemu sasa hivi anaitwa Nkrumah Mnyupe. Marehemu sasa hivi. Fariki mwaka juzi kama sio mwaka jana. Basi kwa nikaenda kule, lakini nilipofika pale pia mazingira nikaona hayakuwa rafiki sana. Yalikuwa kama ya kuchangishana vile. Yaani sio ile kama professional kabisa unakuta yani haikuwa yaridhishi.
Mazingira ya kibasta yakuwa yanaridhisha.
Kwa hiyo nilienda nikakubaliana nao nikasajili, lakini sikucheza. Nikakataa tena kucheza. Kwa hiyo nikafanya shughuli tofauti sana pale nilipofika. Kwa hiyo sikucheza.
Sawa sawa.
Nisajili hapo baadaye sikucheza kwa sababu kwa kanda kanda upande fulani hivi. Sababu ilikuwa ni mji mdogo wa Katima.
Kwa nini sasa ukurejea Sports ukaenda kujiunga na Kagera Stars ya Bukoba mwaka 2000?
Yani nilivyorudi hapa ilikuwa kuna ligi hatua ya 8 bora. Wachezaji hatua ya 8 bora. Tulikuwa tunafanya mazoezi Garden Kinondoni pale. Garden pale. Tunafanya mazoezi pale. Kuna mchezaji mmoja alikuwa yuko Kagera, alikuwa anaitwa Alidi Ngome.
Alidi Ngome.
Alidi Ngome.
Bitebo.
Bitebo. Sasa Ngome
Yule jamaa amecheza timu nyingi yule kaja yule na Tufugwegwe yule ukiorodhesha timu zao walizocheza.
Sasa Alidi Ngome kila kile pale anaona jamaa vipi mbona anielewi kabisa. Kanifuata pembeni kama bana unacheza timu gani? Kama mimi sichezi, nimetoka huko nilikuwa nje huko nimerudi sasa hivi. Kaniambia kama naomba kama utaridhia nikaongea na viongozi wangu wa Kagera utusaidie, naona unaweza kutusaidia kabisa.
Kagera.
Kaambia na shida kaongea nao. Kwa hiyo siku moja tu hiyo tubaki na Fido Kagera kwa mkuja hapa. Na yeye mtu wa Dar es Salaam. Aenda kaongea nao, nikakubaliana nao kucheza kwa masharti ya kwamba mimi nitacheza huku, Bukoba siendi. Kwa hiyo nimesaka Kagera Stars, lakini Bukoba hanjui, sija kufika. Yaani sija kufika kucheza na ile timu ya Kagera. Nilikuwa nacheza huku, tunaenda Mbeya, Tanga, si na Coast, si wapi, Morogoro, Dar es Salaam hapa Simba na Yanga, wakienda huko mimi siendi. Kwenye ligi ya nane bora.
Kwa hiyo ulikuwa hufanyi mazoezi na timu?
Nafanya nao pamoja, nafanya nao. Na nilikuwa namba 8 mimi. Sababu Abdalla Magubika ndio alikuwa kapteni. Abdalla Magubika anacheza namba 8 pale. Lakini nikifika mimi pale alikuwa ananipisha, mjamaa mstaarabu sana. Anasema bwana dogo hebu kaa hapa, mimi naacha nikae pembeni yako hapa.
Cheza.
Kwa hiyo alikuwa anacheza kwa masharti. Unajua zamani bwana, ulikuwa tofauti kidogo. Sasa hivi huwezi kufanya vitu kama hivyo. Kwamba usikae na timu ukawa unapata nafasi ya kucheza ni ngumu kidogo.
Unakumbuka ni kocha gani alikuwa ulikutana naye pale Kagera Stars wakati unasajiliwa?
Kocha mmoja bwana. Hakuwa na jina sana. Nimemsahau, hakuwa na jina sana lakini kama nimemsahau, hakuwa na jina sana. Simkumbuki sana kwa jina lake. Nimemsahau kidogo. Kocha mmoja alikuwa kama mguu wake kama anachemea hivi kidogo.
Ndiyo.
Simkumbuki.
Sawa sawa. Kama kuna mtu anatufuatilia hapa na atakuwa anamkumbuka kocha wa Kagera Stars ya mwaka 2000 2001, Temi Felix Mwaje, kwa mdogo nakumbuka.
Ya, anaweza kutusaidia. Na Temi Felix tulikuwa naye, Temi Felix. Alikuwa mdogo sana, mdogo mno.
Si ndo kipindi hicho aliitwaga naye national mwaka 2002 alimuita national team yeye na kina nani Lubigisa 2002 yeye aliitwa 2002.
Hiyo baadaye. Yaani mbili, mbili na mbili sasa hiyo baadaye. Mimi ndio mwaka 2000 ilikuwa.
Sawa sawa. Na mechi yako ya kwanza kabisa ya ligi kuu kuchezwa unaikumbuka ni ipi baada ya kujiunga na Kagera Stars?
Ilikuwa na Simba kama sikosei.
Ligi kuu na Simba, na Simba hapa Dar es Salaam.
Hapa Dar es Salaam.
Ilikuwaje hiyo mechi?
Tulifunga goli moja. Na kama nakumbuka kuna mtu alikuwa Tufani Bula, yule Tufani Bula alikosa penalti. Tulifunga goli moja ya kawaida. Kipa Mwalami kama sikosei.
Mwanami Mohamed Shilton ndio alikuwa kipa.
Mwalami, kipa Mwalami. Tulifunga goli moja ilikuwa ya kwanza. Lakini ya pili tukacheza na Yanga. Yanga alifunga kama sikosei goli tatu, alikuwa ameenea sana Yanga. Kule Lunyamila, huku Lunyamila, huku Maulid Hussein, Kizota, sijui kinachambua.
Waliwafunga. Walikuwa wako vizuri Yanga.
Walikuwa wako vizuri sana kipindi kile.
Mimi kumbukumbu zangu zinaniambia wakati ule mlikuwa kuna ligi ya makundi.
Ya makundi.
Na nyinyi nakumbuka mliongoza kundi lenu.
Ndio.
Alafu mechi na Yanga ya kule Mbeya ya Bukoba mlifungwa 2-0, ya hapa Dar es Salaam mlifungwa 4-2.
Yeah.
Mechi na Simba ya hapa nyinyi mlifungwa 1-0, ndio la Fanbula.
Moja. Moja, ni kweli. Nakumbuka.
La marudiano wakawapiga 6-1 kule Bukoba, iwe ukwenda.
Sikwenda mimi. Kule nilikuwa siendi kabisa.
Sawa sawa.
Yeah.
Hebu sasa nikumbushe kikosi chenu wakati huo kinapangikaje? Maana tunataja mmoja mmoja. Tuanze na golini.
Golini kuna mtu alikuwa Saidi Cheka.
Saidi Cheka namkumbuka sana, akicheza Toto, akaenda na Pamba, goli mrefu hivi.
Mrefu hivi, nitaangalia kwa nitakumbuka wote sijui. Lakini katikati pale kwa kuna mtu anaitwa Mustafa Simba na nani alikuwepo pia.
Bwana, kocha sio alikuwa Zakaria Kinanda Aligosachi, maana Aligosachi ndio alikuwa kocha wa Kagera mwaka 90 baada ya kufungwa zile 8 na Yanga ndo akamuondoa.
Alitoka. Alitoka akaja yule mwingine huyo ambaye nimemsahau. Akaja yule mwingine. Lakini Hamisi Yusuf tupo naye pia, Hamisi Yusuf. Hamisi Yusuf alikuwepo katikati pale.
Hamisi Yusuf.
Hamisi Yusuf yule alikuwa bado alikuwa bado mdogo hivi bado.
Nakumbuka alikuwa center back Alitoka Mwanza akaenda pale.
Center back alikuwa pale. Kina Gilbert Gwichala.
Gilbert Gwichala sawa sawa ndo half back 4.
Dimba la chini pale kuna cheza Pasco Mayala.
Pasco Mayala.
Mimi nacheza juu. Afu Abdalla Magubika kwa anatokea pembeni hapa. Pale mbele kuna Tem Felix alikuwepo pale, bwana mdogo nafikiri kwa anaingia hivi.
Yule mkongwe Nkamantale alikuwepo kwenye ile timu, alikuwepo.
Kama Tale alikuwepo. Kama Tale alikuwepo mkongo.
Afu kulikuwa na winga mmoja anakimbia na kasi sana.
Kuna anakimbia sana, alikuwa msimu Burundi yule si nani, anakimbia sana. Alikuwa mzuri sana, jamaa nimesahau jina lake.
Ramadhani Magoe hakuwepo.
Alikuwa anakimbia. Magoe sikumbuki, hapana, Magoe sikumbuki.
Walikuwa washaondoka yeye na Ephraim Makoe.
Washaondoka ondoka.
Ndio.
Ephraim Makoe
Alikuwa ashaondoka, alikuwa Makoe amecheza pale 98 97.
98 na Banka pia.
Kaondoka Makongo kadogo.
Banka pia alicheza pale nyuma.
Banka likizaga ya mwanzoni kabisa.
Alicheza pale. Alicheza pale kweli. Umeona eh? Kwa hiyo kina Ngome naye alikuwepo pale. Ya, na wachache nakumbuka siku nyingi.
Kweli ni siku nyingi sana sana. Sawa, ikawaje sasa ukahamia Kariakoo Lindi baada ya msimu mmoja tu pale Kagera Stars?
Msimu mmoja tulioisha walikuja Kariakoo Lindi pale. Kariakoo Linda, Abdulaziz, Kariakoo Lindi na Kajumulo.
Mheshimiwa Abdulaziz wakati huo. Unajua ni ukati kauli bwana. Juzi nilikuwa Lindi, nimetoka Ruangwa pale.
Ndio. Ndio.
Nikasema na jamaa zangu Lindi hapa, ngoja nitumie masaa kadhaa kuwatafuta tafuta, nikawatafuta watu wawili watatu.
Ndio.
Mmoja wapo Abdulaziz akutana naye bwana, nikauliza bwana, Lindi na mpango gani na mpira bwana?
Ndio.
Lindi hawana mpango na mpira kabisa sasa hivi.
Aisee, inasikitisha sana.
Yaani nasikitisha mno. Yaani unajua kuna ile hamna timu afu na hata vijana wale wenyewe wa Lindi pale.
Inasikitisha sana.
Umeona bwana?
Ah, si Abdulaziz bwana yule.
Yaani wenyewe ni ule uwanja wa Ilulu uko pale, yani nilisikitika hata unaoongea nao hata vijana wale wadogo wanafikia mambo mengine lakini sio mpira, hawataki hata kusikia mpira yani.
Aliamsha amsha sana. Aisee. Inasikitisha, maana kipindi kile amsha amsha ya Abdulaziz bwana aliamsha sana Lindi.
Yeye na marehemu Abubakari Mgumia.
Mpaka Mgumia ni kweli kipindi kile. Baadaye akaondoka Mgumia, akaja marehemu nani Edi Tupile.
Na pia alisaidia moto ule ule.
Moto ule ule. Moto ule ule ulikuwa. Ilikuwa utoki pale.
Siasa wenyewe wanalalamikia siasa. Wenyewe wanalalamikia siasa.
Ya, ni kweli.
Wanasema siasa ndo zimeua soka katika mkoa ule, kwamba ilikuwa wanaosaidia timu ni watawala na watawala walikuwa wanatoka chama tawala.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa hawa wa upinzani hawa wakawa wanasema wanatia sumu bwana, timu ya CCM hiyo bwana, timu ya CCM hiyo.
Anatia sumu kama ya, ni kweli.
Matokeo yake timu ikawa sasa inahujumiwa na watu wa pale pale nyumbani.
I say. Ni kweli.
Na ajabu Kariakoo ilishuka ikiwa na kikosi bora sana.
Sana sana kina Agula hao.
Kina Gula, Kakaniki aliingia pale nakumbuka.
Kanike.
Wale walimsajili paka Abdulaziz alimsajili Boniface Pawassa. Sema ndo hii mambo kama ya Mheshimiwa Mwigulu. Mwigulu alimsajili Faisal akaenda Yanga na Pawasa alisajiliwa na Kariakoo afu akaambiwa aende akacheze Simba kwa sababu ndo ilivyo mpira wetu hapa.
Mapenzi.
Kwa Kariakoo alikuwa ndio Abdalla Magubika.
Kwa hiyo pale nilichaguliwa mimi na Magubika, Abdalla Magubika kutoka Kagera Stars kwenda Kariakoo Lindi. Mohamed Abdulaziz alipoint mimi na Abdalla Magubika. Kwa hiyo ndio tukaenda pale. Tulikuwa na kina Juju Lucas Gaza. Kina Kamba Rufo.
Kambalufo bwana.
Tuenda wote Kariakoo pale.
Na striker wenu Makonde pale, Jemedari Said Noah Kilimanjaro ndio Omari Mkukwe.
Japokuwa Noah Kilimanjaro, Omar Mkuku. Tuko pale, tuko pale Kariakoo pale.
Kweli kwa iko vizuri. Golikipa marehemu Ismail Suma.
Ilikuwa iko vizuri sana. Mwalimu Ismail Suma ilikuwa iko vizuri sana.
Sana.
Vizuri vizuri sana sana.
Sawa, Kariakoo United ya Lindi pale umefika, mwalimu alikupokea alikuwa ni Salum Madadi au? Raja aliondoka pale.
Pale bwana Madadi kama ametoka pale. Kwa tuna Juma Pondamali alikuwa msaidizi. Lakini mwenyewe alikuwa marehemu Asmani Juma Kalomba. Ndio alipewa timu.
Asmani Juma Kalomba.
Tulivyosajiliwa alipewa timu, lakini timu ile alisajili kama Pondamali hivi. Baadaye alikuwa alivyoondoka akamwachia Pondamali, Pondamali akasajili timu akapewa Asmani Juma Kalomba marehemu.
Pamoja na ubora wa kikosi chenu, lakini kwenye ligi ya makundi nyinyi kwa kundi pamoja na Yanga, ila hamkufuzu kwenda hatua iliyofuata ya nane bora.
Ndio. Ni kweli.
Mlikwama wapi? Ndio hizo fitna za kimkoa.
Kwanza kundi la kwa gumu. Lakini pia ubora nafikiri Yanga sio sababu nimecheza Yanga, lakini Yanga walikuwa na ubora sana. Yanga walikuwa na ubora sana kwa sababu unakumbuka hata hapa tulicheza
Kule kule waliwapiga 3-0 kule. Waliwapiga 3-0.
hapa Taifa tuchagua tumia.
Hata kule yani kwa mara ya kwanza Kariakoo inafungwa, walifungwa na Yanga kule goli 3.
Ulikuwa utoki. Pale kwa utoki.
Na watu ndio ikaanza kama tatizo hawa jamaa Yanga hawa.
Hakuna. Ni basi tu mpira.
Bana, zile fitna za Lindi ukiingia pale, yani unaona kama umetoka vile sijui Mozambiki, watu hawakutaki. Hata hoteli kupata shida.
Ni kweli kuna fitina sana kwa sababu wale tawi la Simba la Lindi ikija Simba tawi la Yanga wanapiga kufuli kwenye ile tawi. Wakija Yanga Simba ndio wanapiga kufuli tawi la kwao, kwamba hii timu inakuwa moja. Yaani lengo ni moja. Kama Kariakoo Lindi wote mnakuwa Lindi wote. Kwa hiyo kwa hamna timu ambayo inaweza ikapata support ya watu wa Lindi, kwa hiyo haiwezekani. Ndio maana nashangaa sana mpaka Lindi inakuwaje mpaka kunakuwa kuna timu. Sababu walikuwa wana uzalendo wa kweli kweli kabisa.
Sawa sawa. Pamoja na yote, hebu tumezungumza wachezaji waliosajiliwa pale Kariakoo. Sasa hebu nitajie kikosi chenu kilivyokuwa kinapangika pale Kariakoo Lindi.
baada ya kuboreshwa kuanzia ile ambayo ilipanda 98 99 na nyinyi mkaja mkaongezeka 2001 pale.
Yeah. Yeah.
Timu ilikuwa inapangaje? Golini Ismail Suma alikuwa ameshaenda Yanga bwana.
Ashenda Yanga pale golini kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Mwalami.
Marehemu Sefu Mtambo hajacheza pale. Alivyotoka Simba alienda pale.
Na Mwalami pia.
Na marehemu Sefu Mtambo
Alikuwa Mtambo alicheza Sefu Mtambo.
hakucheza pale.
Lakini Mwalami alikuwa tuko nayo.
Ndio nakumbuka.
Mwalami Mohamed pale na Mwalami tuseme. Alikuwa ndio Shiltoni.
Ndio Shilton.
Afu bega kulia huko kuna mtu anaitwa Shafi.
Shafi mtoto wa Temeke.
Twatemeke. Afu kushoto kuna Valest Muni au Hamis Jacosti. Katikati pale kuna Micho jamani, Micho mtoto Tandale. Stumai Mrisho.
Stumai Mrisho
Afu Saidi nani yo na Mpemba. Saidi Mpemba.
Saidi Mpemba
Mpemba mrefu hivi.
wa Magomeni yule.
Wa Mgomeni. Alikuwa anacheza center half pale. Mimi nasema namba 6.
Ukimuona kama nyoronyoro hivi, shoka.
Kama yule kifupi kuna mateke.
Ngawina yuko wapi wakati huo bado?
Ngawina yupo tupo naye.
Yupo namba 5 Alimpemba.
Ali Mpemba, sio Saidi, Ali Mpemba.
Alimpemba bwana. Ana shughuli ukimuona kako hivi lakini kazi.
Ali Mpemba alikuwa first type alikuwa anaokota pale.
Faisal type.
Alafu mimi nasema namba 6 pale. Alafu winga tulikuwa tuna Omar Mswaki.
Omari Mswaki wa Tandale, wa Manzese huyo.
Tandale.
Wa Manzese. Wa Manzese. Wakina kule kwa kina Mengi kule ndo kwao kule.
Kina mengi kule. Yule yule. Alikuwa anakula winga moja. Lakini kuna winga nyingine namba 8 pale kwa George Lucas.
Namba 8 George Lucas Gaza.
Gaza. Kwa kina Gaza, kwa kina Mohamed Pwani.
Mudi Pwani ndo kwa Gaza sana hapa.
Kuna cha sana.
Gaza alikuwa anaingia ingia mara nyingi. Mudi Pwani Temeke hiyo.
Ni kweli. Mohamed Pwani Temeke hiyo. Hata winga kusanyire kwa tuna nani? Mawinga kuna mtu mmoja alitoka Yanga. Anaitwa Akida. Twa Akida.
Twa Akida alitoka Milambo Yanga akaenda kule sasa.
Tumeona Twa Akida pia pale. Tunashukuru Jajija.
Shukuru Jajija
Winga mawinga wale. Alafu Maseka tulikuwa wengi pale kuna Mwalimu Kuku. Lakini tulikuwa tuna Mnenge Suruja.
Nenge Suruja.
Tulikuwa na Noah Kilimanjaro.
Sasa Noah Kilimanjaro. Jemedari ashaondoka ameenda Two Rangers.
Jemedari aliumia.
Afu akaenda Two Rangers.
Alivunjika hiyo baadaye sasa. Lakini alikuwa alivunjika mguu.
Alivunjika mguu. Goti nakumbuka kule pia kwa sana yuko Dar es Salaam ndo akarudi kusoma Kongo pale.
Goti Kwa baada pale ndo akaenda Two Rangers.
Sawa sawa. Angalau umetukumbusha bwana, watu wa Lindi na wenyewe wanasikia wanakumbuka, kama itawakumbusha hii iwarejeshe mapenzi ya soka bwana.
Yeah. Haya, enzi ya rumba rumba hiyo bwana.
Kina Mnonji mnakwama wapi bwana? Hebu unganisheni nguvu zenu bwana, mturudishie mpira hapo Lindi bwana.
Yeah.
Sasa tunafanya nini kama sio mpira?
Yeah.
Tutafanya nini bwana? Mpira ndo mambo yote bwana.
Yeah.
Sawa. Pamoja na yote baada ya msimu mmoja ukaondoka tena.
Yeah.
Ukaenda kujiunga na Tanzania Prisons.
Prisons. Yeah.
Kwanza niambie, kwa nini ulikuwa utulii kwenye timu? Una sawa.
Kama nakwambia Mahmudu, nahisi mpira ulikuwa unanitafuta. Kwa sababu hakuna sehemu ambayo mimi nimeenda kusema labda nifanye mazoezi hapa nisajiliwe. Watu wanakufuata. Wanakufuata. Kwa mfano nakumbuka wakati natoka Lindi nikamfuata Mohamed Abdulaziz. Nikamwambia bwana Prison amenifuata. Lakini wamenifuata Prison nikiwa kwenye kambi ya Simba.
Ilikuwaje?
Tulikuwa tunafanya mazoezi pale uwanja wa Taifa wa zamani.
Taifa B. Taifa nielekeze kwanza.
Hapa Uhuru.
Unajua kuna uwanja wa Uhuru, alafu mazoezi ilikuwa ni Taifa B kule nyuma kule.
Uhuru. Sisi tuko Uhuru.
Uko Uhuru mle uwanjani ndani
Walifuata Friends of Simba, walifuata Kinondoni. Friends of Simba.
Kia nani hao walikufuata Friends of Simba wanajulikana?
Kina Rodney Chiduo.
Rodney Chiduo. Bwana Dr.
Rodney Chiduo, Mlamu Ng'ambi.
Rodney Chiduo, Mlamu Ngambi, hao ndo friends kweli kweli.
Walinifuata pale. Fuata kabwana sisi tukuchukue. Nikamwambia sasa haina shida. Wakanifuata pale nani, nikafanya tufanya mazoezi na Matola, tufanya mazoezi nani hapo uwanja wa Uhuru.
Uhuru na Simba.
Na Simba.
Kwa hiyo ulijiunga kabisa na Simba.
Sasa sema chochote, walinifuata.
Lakini ulijiunga nao kwa unafanya nao mazoezi.
Nafanya mazoezi kabisa sasa wamenifuata.
Na uzi mwekundu ulivaa mazoezi wa mnyama.
Mazoezi. Sasa kumbe bwana Adolf Richard alikuwa kocha wa Prison.
Wa prison.
Akawa ametoa maelekezo kwamba katika listi yake ya wachezaji ambao anataka mimi, akawa amenipoint namba 1 pale. Sasa aka mkuu wa magereza wa mkoa wa Lindi akampa taarifa, bwana kuna mtu anaitwa Ngade huko huko. Tunamwomba utupatie connection yake tuongee naye. Akaambia bwana huko hayupo. Kwenye magereza inaonekana anakaa sajiliwe Simba. Wakaja uwanja wa Uhuru pale. Kuja pale mimi nimemaliza mazoezi nashangaa watu wanafuata pembeni, wananiita pembeni. Bwana vipi safi. Kaingizwa kwenye anteni la magereza.
Umesajili? Kama sijasajili. Nakuta na Adolf pale, kaniambia bwana, sisi tunakusudia kukusajili, unaridhia? Nikamwambia mimi sina kazi yangu bwana. Basi nikaweka appointment kesho yake saa 4 niende makao makuu ya magereza pale. Tukutana pale SAP na pale kwenye roundabout pale. Kwa sababu nikamwambia sawa, kesho asubuhi nikaenda pale. Nikaenda kubaliana nao, nikasajili prison. Kwa hiyo kule sikurudi, sikurudi.
Sasa huku Simba vipi? Si mliongea? Kwa si mlishaongea tayari?
Ah, sikurudi tena. Sikurudi.
Mlamu wa kukupigia simu kukufokea.
Ah, aliniona kwenye uwanjani pale wakati tunapiga mbili sasa.
Baada kwa hujaudi hawaja kutafuta.
Hajatafuta. Hajatafuta.
Sema kipindi hicho simu zilikuwa chache za mkononi.
Simu chache hazipo. Zilikuwa bado hazipo nafikiri. Ah, zilikuwa chache.
Maki kwa wachezaji haswa ambao walikuwa wana simu wa Yanga, sababu walikuwa na udhamini wa kampuni ya simu wakati ule, ile mishindi mikubwa, simu kiweka hapa ili inafika kule kwenye taa kule.
Zilikuwepo. Ni kweli. Ile na antena kubwa hivi. Ni kweli.
Sasa unakuta ile simu anaongea na mchezaji mmoja anaitwa Ephraim Makoi, yeye mwenyewe height yake kidogo, basi ukiingia tu moja kwa unaanza kuona area tu mchezaji.
Tena imesimama.
Alima yake kitakuongea na simu lazima ainame kwa sababu si yeye mwenyewe mrefu afu simu ndefu.
Hatari sana. Teknolojia.
Teknolojia imetoka mbali sana. Sawa.
Yeah.
Adolf Richard ndo mwalimu alikupokea pale Tanzania Prisons.
Yes.
Na je, ulikuta ma midfield gani? Maana Prison bwana ma midfield kwa ujumla Mbeya na ma midfield bwana tangu enzi hizo.
Yeah.
Bwana Mbeya ma midfield bwana. Da!
Pale bwana tulikuwa nilikuta wengi. Nilikuta kina Orafu kahamishwa kazi pale. Na mimi nikachukua nafasi. Nikuta kina Prince Kasonso. Nikuta kina Pascal Tungalaza.
Pascal Tungalaza, sawa sawa.
Hassan Mutego.
Hassan Mutego.
Nasoro Bunguye.
Nasoro Bunguye.
Midfield yao. Mimi nikaingia pale nafikiri ni hao. Nafikiri ni hao.
Ulifanikiwa kupata nafasi ya kucheza ndani ya muda mfupi ama ilibidi usubiri subiri kidogo?
Si katika sehemu ambayo nafikiri sikupata challenge.
Sasa bwana,
Yeah.
kuna message kanitumia hapa mchezaji wa zamani wa Kariakoo United ya Lindi ambaye pia alicheza Sigara na Simba Sports Club.
Yeah.
Anasema kwa kweli marehemu Abubakari Mgumia na Mheshimiwa Abdulaziz walikuwa watu muhimu katika soka ya mkoa wa Lindi.
Ni kweli kabisa.
Aziz Chakupewa na Mzee Livembe.
Livembe, yes.
Hiyo ni miaka ya 98 99.
Yeah.
Alumba alumba.
Ni kweli.
Ikipigwa hiyo hiyo jambo inatikisika hiyo.
Wote. Wote.
Simba uliweka mpira kwa pani. 99 hiyo jemedari kaweka kwenye kamba wa meja, haiwezekani bwana.
Hatari.
Tunafunguaje huku? Alumba alumba ile bwana. Nashangaa bwana Lindi bwana. Lindi vipi? Lindi vipi?
Inasikitisha.
Lindi vipi? Pata kampira bwana, afu kuna vipaji kule unajua.
Sana.
Kwa ujumla kusini kuna vipaji. Sasa kutokuwa na timu katika ligi ndio kuna tunyima fursa ya kupata vitu.
Yes. Wapo kina Ngawina sio nyumbani kule. Kina Jemedari wapambane, wapambane.
Hawakutaki wao wenyewe kule. Jemedari ndio kwa jemedari kwa shakuwa wa mjini tena hapa.
Pambane, atafute namna ya kusaidia.
Yule hata likizo sasa kama anaenda hata nyumbani yule sasa hivi.
Atafute namna ya kusaidia.
Yule hata likizo nyumbani aende. Watu hawakutaki tena Lindi kule. Sawa.
Hatari sana. Kwa hiyo alikuwa pale, kwa siku challenge pale kocha baadaye akaja akawa Minziro.
Minziro. Na ndo ali sasa.
Akaja kwa Minziro pale. Nilipata nafasi. Nilipata nafasi ilikuwa ya uhakika kabisa.
Ndio. Uhakika panga pangua.
Chini pale niko chini juu Prims.
Kuna jamaa mmoja alicheza African Sports.
Ndio.
Baadaye akacheza na Prison. Maimbo.
Martin Maimbo tuko naye.
Mlikuwa naye.
Kwa fullback pale.
Yuko wapi yule mshikaji siku hizi?
Yupo, sina mawasiliano muda kidogo.
Yule jamaa alikuwa mpole lakini uwanjani mkorofi kweli kweli Maimbo.
Sana.
Ukimwona msalimie, mwambie sasa Binzibea sema mtafute wewe mwenyewe.
Sawa, nitamtafuta Martin Maimbo.
Maimbo alikuwa ana sura ya upole lakini mkorofi kweli kweli uwanjani.
Alikuwa fullback pale.
Yule alikuwa mpaka Mariam Said Mwamba Kizota eti yeye alikuwa anamkorofia naye sasa wewe bwana wewe. Maimbo alikuwa anacheka.
Nimempa sana safari yule. Alikuwa baba sasa baba nipumzishe. Alikuwa anacheza fullback, mimi nikiwa namba 6 hapo.
Nipumzishe.
Kwa hiyo ile tunapasiana, tunaenda safari baba, sasa cross yake baba, hebu nipumzishe kidogo.
Na pale unakuwa anamalizia malizia pale. Sawa sawa. Alicheza na Mtibwa lakini Maimbo.
Martin Maimbo.
Alipotoka Prison alicheza Mtibwa kidogo.
Sina hakika, sina hakika. Kwa sababu aliacha kazi ya askari nafikiri.
Sawa, siku zimeenda.
Aliacha bana.
Aliacha. Sawa. Mlipangwa kundi A na kuunga pamoja na Simba na pamoja na yote Prison hamkusonga mbele kwenye hatua nane bora.
Tulienda.
Amkwenda kwa msimu wa kwanza, amkwenda 2002 amkwenda.
Tulicheza nani? Tulicheza. Ngoja kwambie, tulicheza nani?
Msimu uliofuata ndio mlienda.
Tuliungana na sikia.
Nyinyi mlikuwa kundi A.
Sikia kwambia. Na uhakika nachongea. Tuligongana pointi na magoli na Bandari Mtwara.
Ndio.
Tukacheza neutral ground Dodoma.
Ndio, ndio.
Tukafunga goli moja pale. Jumanne Sabula alifunga.
Jumanne Sabula.
Sababu Kwenye nani huku, kwenye huku tulikuwa kundi moja na Simba ni kweli.
Ndio, na Simba kundi A ilikuwa.
Sasa sisi tulikuwa nuksi ujue. Prison hiyo kwa Simba bwana ilikuwa nuksi sana. Kwa hiyo sasa hivi hamna kitu tena, ndio maana kwa nyingi.
Zamani, lakini siku hizi sio nuksi tena. Siku hizi wa Simba wanapigia tu leo 7 leo 8.
Kwa hiyo tuliungana na point sawa na Bandari Mtwara. Tumefunga magoli 7, tumefunga 5. Bandari alifunga 5.
Au Bandari bwana walikuwa nuksi kwa Simba hao. Si, wale Bandari kila msimu wanashuka tangu enzi za kina Mohamed Hussein hawa kina Mlima wanashuka wanaifunga Simba.
Hussein Mlima
Hata walivyokuja baadaye kina Simon Bute hawa umeona wanashuka wanaifunga Simba.
Yeah. Sasa tulicheza na neutral ground. Tulicheza neutral ground Dodoma, tukafunga, kwa hiyo tukaingia na bora. Na ndio maana mpaka mechi ya mwisho sisi tunafunga goli na Yanga.
Sawa.
Ilikuwa tukishinda sisi tunakuwa mabingwa. Sisi tukifunga Yanga tunakuwa mabingwa sisi.
Sawa sawa.
Lakini Yanga akitufunga sisi anakuwa bingwa yeye. Tukitoa draw Simba akishinda anakuwa bingwa Simba.
Sawa sawa.
Tukashika nafasi ya tatu tukacheza ligi ya Muungano. Hiyo 2004 tumecheza mpaka ligi ya Muungano.
Huo msimu wa kwanza. Sawa sawa. Na msimu wa 2003 ndio ulikuwa mzuri zaidi kwenu.
Ukiangalia. Yeah.
Mlimaliza nafasi ya pili nyuma ya Simba. Wakiwazidi pointi moja tu. Simba walimaliza na 25, nyie na 24.
Ndio.
Yanga walitupwa nafasi ya 4 kuna pointi 23. Sawa na Mtibwa Sugar ambao walimaliza nafasi ya tatu kwa wastani mzuri wa magoli dhidi ya Yanga.
Sawa.
Huu msimu unakumbuka nini msimu wa 2003?
Huyu bana usiwata mimi nikwambia ukweli sikucheza. Kucheza. Bana nilipata baada ya kuvunja dislocation kwenye nani? Kwenye mguu. Nikapumzika. Nikapumzika nikafanya shughuli zangu huko. Lakini nilikuwa tena nishaongea na Yanga. Nishaongea na China Yanga.
Sawa, hapo hapo kuna Prison kocha, kuna wakati kocha alikuwa Pois Guiva amekufundisha wapi?
Guiva timu ya mkoa ya Mbeya.
Timu ya mkoa wa Mbeya. Katika klabu hajakufundisha.
Zamani. Kabla akufundisha Guiva. Marehemu nafikiri.
Aha, sawa, make nilikuwa nasonga mbele hapa. Dua Saidi amenitumia ujumbe anambia kocha Paul West Guiva. Sasa tunaangalia Guiva kufundishaga Lindi. Guiva alikuwa anafundisha Mbeya.
Mbeya huku. Alikuwa Mbeya.
Sio Prison alikufundisha
Alikuwa timu ya mkoa.
ya mkoa eh?
Alikuwa timu ya mkoa wa Mbeya.
Sawa sawa. Okay. Umeniambia pia tatu tukiweza, lakini kocha ongea na Yanga.
Yanga.
Niambie Yanga nani alikufuata?
Yanga bana, kuna mzee mmoja bana, jina lake nimemsahau, alikuwa yuko na Sako. Kazi na Sako. Nasikia marehemu sasa hivi. Ndio wazee wa Yanga wale. Ndio alinifuata pale.
Ndio, ndio.
Akanichukua wenzao akanipeleka. Nikasajili. Unajua ulikuwa unasajiliwa kwa kiongozi, kila kiongozi anamsajili mchezaji wake.
Ndio hivyo ilikuwa Yanga.
Ilikuwa hivyo.
Watu wanaitwa wachezaji pa tunaenda mazoezini.
Kila mtu na kila mtu
Ndio maana ilikuwa mwisho wa siku unapanga lina wanakatwa. Mwisho wa siku waga wanakatwaga wachezaji.
kwa mimi nilipewa mzee, nimesahau jina lake bwana.
Sawa.
Alikuwa Bandari pale. Kwa hiyo nisajiliwa pale 2003, tukaanza kucheza kwenye 2003 ile kama nani ligi ya Mapinduzi walikuwa wanaanzisha kipindi kile nafikiri.
Ligi ya Muungano, Mapinduzi Cup.
Mapinduzi Cup ndio walianzisha ile. Ndio ile walianzisha ile. Kwa hiyo tukacheza 2003 ile, 2004 ndio finali tukacheza. Tukachukua. Nafikiri walianzisha mara ya kwanza sisi tuchukua pale.
Ilikuwa hii ana ofisi ndio paka Costa akaenda kule, si ndio hiyo? Sasa mimi mwenyewe nashangaga. Mimi unajua Wazanzibari bwana wananichanganyaga.
Kosa ilienda sawa.
Ukiangalia sio Mapinduzi ambayo ilianza 2007. Wakati tunakumbuka Mapinduzi Cup Yanga ndio bingwa wa kwanza 2004.
Hapana. Wa kwanza tumecheza sisi finali
Finali kina Kaminelo ndo anajiunga na Yanga, kapteni Kaminelo anainua kombe. Sasa ukija kwenye rekodi zao unaangalia.
mchezaji bora chagua Salvatore Edward.
Shabata Edward Agustino.
Ndio mchezaji bora mashindano.
Costa kaja mechi ya finali, kaja kavalishwa jezi kashangilia, kesho yake anafika Dar es Salaam anakwenda Kurasini kwenye mazoezi ya Simba kavaa jezi imeandikwa Malinzi.
Kesi finali kavalishwa, ndio sisi tuko pale.
Sasa wewe ZFA na kamati wekeni sawa rekodi za Mapinduzi Cup. Mapinduzi ilianza 2004, 2004.
Wamesahau. Na picha zipo.
Hadi zipo, mimi nakumbuka mimi mwenyewe nilikuwepo na ripoti bwana.
Picha zipo. Picha zipo. Ni kweli bwana, na sisi kocha yule Mkongomani alikuwa ameletwa hapo.
Jean Polycarp Bonganya.
Bonganya. Bonganya alikuta kule.
Ndio alichukua kombe akaja akasema watafanya vizuri sana. Wekeni vizuri rekodi zao za Mapinduzi Cup bwana.
Kumbukumbu yake nzuri.
Tangu 2004.
Sisi wa kwanza kuchukua pale.
Sio ukiangalia wanasema 2007. Sasa tunapokea tu.
Hapana.
Si ndio authority bwana.
Sawa sawa.
Hii cheupe imfikie popote pale alipo na watu wakamate Mapinduzi Cup.
Yeah.
Watuwekee sawa hizi rekodi za Mapinduzi. Ilikuwepo tangu miaka hiyo 2004.
Si ndio kwanza kuchukua pale.
Ndio, ndio. Sawa.
Ndio.
Yanga pale na kwenyewe ulikuta midfield gani wako pale?
Pale Yanga walikuwa wengi bwana.
Ulikuwa umesheheni.
Kuna wengine walikuwa wanacheza zaidi ya moja.
Tukumbushe.
Kwa kuna Salvatore Edward, Ali Mayai, Asini yao, kapteni, Kapilima kwa anacheza midfield na beki anacheza zote.
Edward Agostino Doctor, Alimai Tembele. Ndio.
Ilikuwa Aaron Nyanda anacheza position zote.
Aaron Mwindura Nyanda, sawa sawa.
Kwa Kiraka, yani popote anacheza, mbele anacheza, hapa anacheza.
Kiraka yule.
Ilikuwa kuna watu walisajiliwa pale kina Asmani Majani.
Athmani Majani, Salum Athmani, Victor Bundala, Bududu.
Alisajiliwa Victor Bundala, Salum Asmani, Bududu. Walikuwepo wote hao. Walikuwa wengi wengi sana. Midfield inawezekana ile namba ya midfield wasajiliwa walikuwa wengi zaidi kuliko hata position nyingine.
Sawa sawa. Okay. Na ulifanikiwa kuingia na kuanza kucheza moja kwa moja Young Africans ama ilibidi usubiri subiri kidogo?
Ilibidi nisubiri. Ilibidi nisubiri kidogo. Lakini nilivyoingia sikutoka tena.
Sawa sawa.
Nilipata muda kidogo, yani nilipita kama mechi kadhaa hivi.
Sawa sawa.
Lakini nilipoingia sikutoka.
Ulikuwa ukakishika moyo.
Nika cement nafasi yangu.
Na ilikuwa 2004 ile ndio ulikamata.
2004.
Sawa sawa. Bahati mbaya sana bwana, ukiwa pale Yanga mechi dhidi ya Simba zilikuwa mtihani kwenu.
Sana. Sana.
Nakumbuka Agosti 7, 2004 Simba wanashinda 2-1, goli anafunga Kisiga dakika 64, Ulimboka dakika 76, Lenyo anafunga Pichu Kongo dakika ya 48.
2-1. Ni kweli. Ni kweli. Ndio. Ni kweli.
Au sio bwana? Alafu Septemba 18, 2004 mkapigwa 1-0 Machupa.
Ya Machupa hiyo.
Hii nataka tuiongelee hii mechi.
Dakika mwisho kabisa.
Hii mechi first half Yanga mlitawala mpira vibaya sana.
Ndio.
Sana. Yani Yanga walicheza kama wale Simba yani tatizo ilikuwa kuweka mpira kwenye kamba.
Ni kweli. Ilikuwa kuingia tu mpira uingii tu golini.
Tuliona shots off target, tuliona save nyingi sana. Goalkeeper alikuwa Juma Kaseja.
Ndio.
Aliokoa sana ile mechi.
Sana, sana.
Kaseja katika mechi ambazo nadhani ukimuuliza za Simba na Yanga anaweza kataja za furaha, lakini mechi ambazo alifanya kazi yake, alikula mshahara kihalali ni ile mechi.
Yeah. Yeah, sana. Hata half time walichelewa kurudi kama unakumbuka.
Walichelewa kurudi Simba.
Wakasema walijimisiri kwaje?
Mpaka watu wakasema kama kawaida yao wameingia mitini, mara hao walianza kutoka Ulimboka.
Kama walichelewa wamekimbia Ni kweli tulichafua sana.
Kipindi cha pili mambo yakabadilika bwana.
Mwisho mwisho. Lakini hata kipindi pili bado tulicheza vizuri sana. Karubuka mechi kwa kuna mvua hivi.
Sawa. Nataka unielezee ile goli ambalo mlifungwa na Machupa. Unalikumbuka vizuri sana hilo goli?
Nalikumbuka vizuri sana. Kumbuka vizuri sana. Mimi nilicheza namba 6.
Namba 5 wako Salum Swedi Kusi, namba 4 wako alikuwa Mwamanda.
Swedi alikuwa Mwamanda.
Goalkeeper alikuwa Noel Pompi.
Noel Pompi, fullback Kumbuna, fullback Waso. Ramadhani Waso.
Kwa mtu katusaidia bwana. Huyo kiongozi alimsajili Ngade alikuwa ni David Rwimbo.
Rwimbo, sawa.
Rwimbo.
Rwimbo ni kweli.
Sawa sawa.
Ni kweli kabisa.
Ehe.
Ile mechi bwana ilikuwa yani Simba alikuwa kama wamesharidhika kama mechi iwe sare tu. Sababu tulikuwa tunashambulia sana muda wote wa mechi. Kwa hiyo ilitokea faulu upande wa kushoto kule kwa Waso kule. Mbele ya mstari wa katikati kwa mbele kidogo, lakini upande wa kushoto hivi. Ilitoka faulo. Ilitoka faulo wale Simba wote wamerudi nyuma. Kwa sababu kwa wameridhika ngoma ile draw tu. Ilikuwa baada ya dakika 3 mpira kuisha. Salum Swedi akaenda kupiga ile faulo. Mimi nikamsimama mimi na Machupa na Samson Mwamanda katikati ya uwanja pale, mpira unaanzishwa tumesimama naye hivi. Samson akapiga faulo ile. Baada ya kuona kuna distance ndefu sana kati ya mpira unapigwa na mabeki waliopo kule. Mimi nikaenda kumwomba nani Samson anianzie kwa sababu rudi nyuma kule. Nasema mimi ni drive na usogelee tena. Nilikwenda pale kwa hapa nikamwacha Mwamanda na Machupa.
Mwamanda.
Yule bwana akunipasia akapiga kule. Alipopiga wakauosha. Walivyouosha nafikiri kwa Rubigisa.
Rubigisa.
Rubigisa hiyo ukitafuta mtaiona hiyo. Rubigisa ameuosha. Mimi kurudi nyuma huku. Nikaona sasa rudi nyuma mpira sababu tunakuja huko. Nikaenda kukimbizana na Matola. Nusu kwa nusu ile. Tukaruka wote hivi. Yako piga dochi. Ukatokea nyuma ya Samson Mwamanda na Machupa. Wakamageuka wanakimbizana, wanakimbia sasa. Distance ndefu sana. Na nani yako amebakia? Pompi kama ametulia tu hivi.
Ametulia.
Anasubiri Kusi anakuja na amerudi sasa nyuma.
Na Kusi amekaa ndani.
Wala kwa wawili wako mbele. Wakaenda pa kule Machupa akawa anamfinya Mwamanda. Mwamanda akapiga kibuyu auoshe utoke uone kona.
Akateleza.
Wakateleza wote akadondoka. Wote wakadondoka. Kudondoka kwa kuna matope. Walipodondoka Machupa akawahi kuamka. Akadondoka hivi mpira kana huo pamenasa. Akawahi kuamka. Alipoamka basi goli hapa Difu Katengo, lakini ilikuwa pia nyuma ya mwamba tu.
Na alikuwa anajua kufunga mwamba yule bwana.
Nyuma ya mwamba tu hapa. Basi shughuli imeisha.
Kwa mtu alilia sana hiyo mechi.
Dakika 3.
Dakika 82 goli linafungwa na sekunde kadhaa.
Dakika 82 kwa.
82.
Yeah. Mwisho kabisa. Mechi kameisha pale.
Sawa. Mkafungwa tena 2-1. Hii mechi nakumbuka kwa Morogoro.
Mwaka 2005 hii ulicheza, hii ulicheza eh?
Nimecheza. Nimecheza hiyo.
Alifunga mtu mmoja na Udili Msiga bao la kichwa fulani hivi kutoka vile Uganda.
Alisajiliwa kutoka Villa.
Akafunga na Machupa jana dakika 64, lakini inakumbuka hii mechi Yanga alianza kupata bao la Aaron Nyanda.
Aaron Nyanda ni kweli.
Mkashangilia sana. Simba akatoka nyuma.
Nakumbuka.
Kabla ya half time alifunga ile Msiga goli moja jepesi sana.
Jepesi sana.
Goli la huku chini huku upande wa kituo cha polisi huku.
Mistake wewe ni kweli. Nakumbuka.
Imepigwa sijui kona sijui nini, nyinyi mabeki wa Yanga nyewe na nyinyi. Kipindi kile bwana.
Nakumbuka ile.
Rafiki yangu jamaa kagusa afu kicha pembeni jepesi mno.
Nakumbuka ilikuwa jepesi sana, jepesi ni kama nani hivi.
Ila Machupa ndio kwa goli la kazi.
Machupa, tena Machupa kwa kuna kitu gani kilitokea? Lakini ilikuwa la utata, goli kwa la utata fulani.
Kuna mtu wenu mmoja alianza kusemezana na Machupa. Sijui alikuwa ni nani, alikuwa na bishara maneno Machupa. Je, Machupa mtu wa mjini. Kwa kamtia maneno, akaweka. Alafu kabla kuanza kushangilia alimfuata akamwambia, mimi moto.
Ile
Mpira wa zamani ulikuwa na starehe zake sana.
kweli bwana.
Nyinyi mlikuwa mnakamia sana mechi. Yaani ndio kitu la kwanza. Sababu mlikuwa mna uwezo, mlikuwa mnakamia sana.
Unachukua ubingwa lakini Simba anakufunga.
Bingwa nyinyi lakini Simba wanawafunga.
Anakufunga.
Sawa, na kuna mechi nyingine tena mmejipanga, mmejiandaa, mkasema safari haiwezekani.
Arusha.
Arusha mkachezea mbili.
Kafa. Mimi nilikuwa benchi pale. Ile sikucheza. Ile sikucheza ile.
Sawa, msimu wako wa kwanza Yanga mlimaliza nafasi ya tatu, uliofuata 2005 mkawa mabingwa. No. Mabingwa, lakini msimu wa 2005 ambao unakuwa bingwa mwishoni mwa ligi ukuonekana mechi za mwisho.
Yeah.
Ilikuwaje?
Ya, nipata tatizo la kifamilia. Kuna marehemu kakaangu mmoja alipata tatizo nchini Windhoek huko Namibia kule. Akawa anatakiwa akatoe faini. Nimepata tatizo, nikamwomba Mwalimu Jack Chamangwana ruhusa na Kifukwe kwamba nipate muda mfupi kidogo niende hapo nikamsaidia huyo.
Ndio.
Nikaenda kule nikarudi. Nilivyorudi mwisho mwisho hapa nimerudi nikiwa tayari sijaungana na wenzangu kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo kama mechi kama 3 4 za mwisho nilikuwa sijacheza.
Sawa sawa.
Lakini baadaye kwa tumepata ubingwa. Baada ya kupata ubingwa
Tutakuja hapo. Kuna mtu mmoja ametukumbusha hapa, anaitwa Lulo Kipingo.
yeah.
Kwa sababu huyo mchezaji aliyeshindwa kumtambua ni Mohamed Rashid Kigoroga. Alikuwa anaishi Kigamboni, alicheza Yanga mwaka 98. Sawa bwana. Mwingine mliyemsahau ni Lucius Mwanga. Huyu ndo alitukumbusha kuhusu kiongozi aliyekusajili.
Okay.
Sasa bahati mbaya sana, anafikiri anazungumza Kariakoo Lindi, si ndio?
Okay.
Kariakoo Lindi, si ndio? Ambao umesema ulikuwa mwasahau wewe.
Yeah.
Vizuri. Baada ya hayo yaliyotokea, ikatoka taarifa ya klabu kwamba wewe na wachezaji wengine mmefukuzwa kwenye timu kwa utovu wa nidhamu. Ulifanya utovu upi wa nidhamu Yanga?
Bwana mimi bwana si vizuri kumtaja kiongozi lakini nilimkunja kiongozi kwa sababu kuna hela alitoka ya ubingwa ambayo kiasi ambacho watu walikuwa wamepewa sio hicho ambacho mimi alikuja kunipa mimi.
Ndio.
Kwa hiyo mimi sikukubali pale, nikamwambia haiwezekani bwana, mimi lazima nipe hela yangu bwana. Mimi nimetumia jasho langu msimu mzima mpaka tumechukua ubingwa, kwa hiyo naomba haki yangu. Baadaye Kifuko akaniambia hapana, Ngade, mimi hela nitakupa mimi, achana naye. Lakini kwa tayari nimeshaharibu tayari. Nimeshaharibu. Lakini baadaye nikasema, nikanambia timu ya mkoa wa Tanga, nikasema mimi mpira naenda kumalizia huko huko, sichezi. Sitaki kucheza mpira tena. Kwa hiyo mpira ghafla tu.
Uliwahi kumwomba msamaha huyo kiongozi? Maana
Afu alikuwa ananipenda kweli kweli bwana.
ni kweli kwa nakupenda sana.
Alikuwa rafiki yangu kweli kweli.
Na kimsingi wewe unajua mpira zamani kila mtu anavuna kwa jasho.
Sijui kwa nini alifanya hivyo.
Wewe ukuwepo, wenzako wamepigania ubingwa, hela yenyewe dusko kipindi hicho, mishahara hakuna, asilimia zilizo watu wanaishi nazo.
Kweli.
Nadhani ulipokea kile kidogo ilikuwa ni sawa.
Bado nilikuwa na namba wa namba kabisa. Yaani nimecheza zaidi ya 80%, zaidi ya 80%.
Sawa, lakini kuna mechi ulikosa za kama mechi zaidi ya mechi 4 na ubingwa ndio huo.
Asilimia 80. Lakini sasa sio kiasi ambacho kimetoka kweli kwa agawi wachezaji. Kwa sababu kiasi chake ni hichi. Yeye amekipunguza. Sikukubali.
Na sio yeye, ni uongozi uliamua. Unajua wale wanakaa wanapanga, bwana huyu vipi, wanaangalia namba ya mechi na jinsi ulivyoenda na nini, personal issues, umeelewa?
Walinipa mbona baadaye? Sasa Kifuko alinipa.
Sawa sawa. Uliwahi kuomba msamaha lakini yule kiongozi?
Kifuko alinipa. Sikuwahi kuomba.
Umeona kuna umuhimu wa kuombana msamaha watu tunapokoseana.
Ni kweli. Ujana.
Ujana.
Ujana, ujana.
Maana mtu akikuondokea na kinyongo na yenyewe huwa si nzuri.
Ujana.
Unaumia wewe mwenyewe. Unajua nafsi zetu ndio zinatuumiza kwa makosa tunayo.
Ni kweli.
Vizuri. Unasema baada ya kuondoka Yanga ukuona umuhimu wa kucheza mpira tena. Sababu ni nini?
Nilikuwa naangalia, unajua mpira wa zamani tofauti na sasa hivi. Sasa hivi angalau kidogo unaweza ukapanga maisha yako ya baadaye kwa ajili ya kile kipato unachopata. Sasa unaangalia umechukua ubingwa wa nchi, lakini hela unapata unapewa shilingi 500,000 au 600,000.
Ndio tulipotoka huko.
Unaona? Sasa unaona kwamba sasa hiyo ni future. Hiyo ni future.
Ni kweli.
Nikasema hapana, ngoja niangalie namna tofauti ya kupambana na maisha nje ya hapo.
Nini mtazamo wako juu ya soka ya Tanzania kwa sasa? Ukiangalia na ukikumbuka wakati wewe nyinyi mnacheza na unavyoona sasa hivi vijana wanavyocheza, mtazamo wako ni upi?
Kusema kweli siwezi kusema kwamba hakuna improvement. Mpira ushindani umeongezeka. Zamani sisi tunacheza pale nafikiri kwa kusajiliwa wachezaji wa nje mwisho wa tano kama sikosei, tano, lakini wanaruhusiwa kucheza kwa pamoja watatu.
Watatu.
Umeona?
Na kabla hapo ilikuwa hakuna kabisa.
Kabla hapo ilikuwa hakuna kabisa. Kwa hiyo inapandisha ushindani wa ndani, japokuwa inadhoofisha timu ya taifa. Inadhoofisha kidogo, lakini ushindani wa ndani unaongezeka kidogo, kwa sababu wanaokuja wanakuwa hawaji tu kwa sababu kama uje kutafuta maisha. Watu sasa hivi wako very selective kuchagua wachezaji ambao wana vipaji vya zaidi ya wa kwetu walikuwa nao. Kwa hiyo mimi nafikiri mpira umehamasika sana, sababu hata zamani hivi live kipindi hichi hakuna mambo kama haya. Kama hivi Azam wanaonyesha hivi live, watu vijana wanahamasika kucheza mpira. Yaani kila mtu amekuwa na nafasi ya kuona, kujifunza kitu, kwa sababu ile nafasi imekuwa kubwa zaidi ya kujifunza. Sio sisi unacheza tu hivi hivi unamwiga mtu hivi, lakini sasa hivi unaweza kuona mpira ya nje na ndani.
Na wakati wako unacheza mpira, unajua zamani kulikuwa kuna zile bato zile. Ni mtu gani ulikuwa mkutana naye uwanjani unasema leo nakutana na mtu ambaye tuna shughuli hapa? Kipindi kile upo kwenye piki wakati uko Prison na Yanga.
Matola alikuwa fit sana. Matola alikuwa fit kwa sababu kumkuta umkuti.
Lakini alikuwa ana mwili kama wewe, yeye alikuwa nyonde nyonde.
Umkuti akai na mpira. Akai na mpira. Huwezi kumuona anapiga mtu chenga.
Sasa.
Huwezi kumuona. Lakini muda wote anakimbia. Anapiga kipiga pale anataka pale.
Anakimbia, alikuwa na mapafu.
Hapa anataka pale. Kwa hiyo tulikuwa tukicheza hata tangu Prison tulikuwa mkicheza na Simba nasema bwana huyu jamaa atasumbua, sababu move yake atakuja nayo mpaka mbele. Alikuwa yuko fit sana mazoezi, fit sana. Niwe mkweli. Alikuwa yuko fit sana. Alikuwa fit sana.
Sawa sawa. Haya, ulikaribia kusajiliwa Simba lakini umecheza Yanga.
Ndio.
Wewe ni mpenzi wa timu ipi kati ya hizi mbili?
Yanga bwana.
Una kadi?
Kadi ndio.
Na marehemu mzee alikuwa mpenzi wa timu gani?
Tupo siri yake. Siri yake. Hakuwa mwazi.
Alikuwa mwazi.
Hakuwa mwazi. Hakuwa mwazi.
Sawa sawa. Sasa hapa bwana tunaelekea kufunga kipindi hiki katika awamu hii ya kwanza kwa kutazama kumbukumbu ya picha ambazo tunazo zinazokuhusu wewe.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tuanze na picha namba 1 tafadhali, tutakuwa tunaangalia kupitia hapa.
Ndio. Okay.
Naam, hiyo ndio picha yetu namba 1. Hebu tukumbushe, hii ni Patrick, ndo brand ya jezi.
Ndio.
Ilikuwa ni wapi hapa? Ngade kijana mbichi kabisa hapa.
Hii Mwanza.
Mwanza.
Hii Mwanza. Hii Mwanza, Kirumba, Mwanza hii Yanga.
Kirumba hiyo. Yanga hiyo. Sawa sawa.
Hiyo jezi udhamini wa Vodacom hiyo.
Sawa. Twende nyingine.
Hii ndio mechi nilikuwa nazungumza hiyo ya machupa hiyo.
Ya machupa hiyo.
Simba na Yanga hiyo.
Simba na Yanga.
Nasema watu wananing'inia juu kule.
Kwenye wana tumetoka mbali sana. Sasa uwanja wenyewe nyasi zetu.
Haitoshi, watu uwanja mdogo.
Sawa sawa.
Hii Simba na Yanga hii. Ile round ya pili ile. Yeah.
Sawa. Twende nyingine. Da.
Hii shule hii.
Shule Meta hiyo.
Mbeya hiyo. Umiseta hiyo, Meta hiyo. Hii shule Meta hii.
Sawa sawa. Twende nyingine.
Hii Prisons.
Prisons hiyo nimeiona hapo.
Cheza na Prisons. Hii Prisons nafikiri si Morogoro hii.
Mechi gani ilikuwa ya mazoezini?
Hii Morogoro mechi.
Mechi ya.
Morogoro hii. Hii Vodacom nafikiri walitoa udhamini wa kwanza wa Vodacom kutoka kwenye Safari Lager ndio alitoa jezi hizi hapa kwa mara ya kwanza akiwa wadhamini.
Okay. Sawa sawa. Twende nyingine. Bwana.
Sasa hii Hapana, hii afiwa hapa Kapuya, Waziri Kapuya.
Uwanja wa Uhuru, waziri mwenye dhamana.
Uhuru hapa.
Sio kombe la Tusker lakini ile.
Hii sikumbuki, lakini ni hapa hapa.
Ni hapa.
Hapa Dar es Salaam. Huyu Kapilima leo.
Kapilima.
Alimayo hapa anaonekana pembeni.
Huyu wa kwanza Ali Mayai, wa pili ni wewe, kuna Kudra Chogo.
Pale kuna Kudra sio yule.
Alafu huyu huku
Aaron, si kama Aaron yule. Kama siku kama katikati pale.
sio yule, sio Aaron bwana.
Aaron eh.
Sio Aaron. Sijui ni nani.
Si nani, anaonekana vizuri sana.
Yanga mitatu wengi. Nyingine twende.
Hii Umiseta.
Umiseta. Huyu mwingine nani?
Huyu anaitwa Ramadhani Kondo huyu.
Okay.
Alicheza FC Arusha, sasa hivi ni polisi huyu.
Okay. Aha.
Alicheza FC Arusha, Ramadhani Kondo. Hii Umiseta taifa hii.
Okay.
Morogoro ile.
Twende nyingine. Majani huyu hapa sasa.
Hii Safari Majani. Majani.
Huyu hapo Beka Nzige.
Bakari, sawa, Bakari Omari.
Bakari Omari Nzige. Goalkeeper nani yule?
Sikumbuki.
Haya.
Siona Ngawina hii kana Ngawina huyo hapo.
Ngawira yule pale.
Huyo hapo yenye nyeusi hapo.
Hawa Kariakoo.
Alimpemba hapo. Kariakoo hiyo.
Huko Kariakoo, Alimpemba huyu hapa, huyu hapa beki wako.
Alimpemba hapo.
Kwa hiyo kwa Kariakoo na Kagera Sugar.
Hawa nani
Kagera hawa.
Sio nani Arusha.
Wa Arusha wale.
Arusha wale.
KJ 44 KJ.
Arusha.
Ndio timu ya kwanza ya Premier Bakari Nzige.
Ya kwanza Arusha. Nzige na Majani hapo.
Ewa nimekumbuka bwana.
Arusha.
Hapo Alimpemba, alafu kule nyuma mwenye kofia sijui na Mudi Pwani ule kule.
Pwani. Mudi Pwani yule. Yule Mudi Pwani yule.
La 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 la. Safi sana. Hii Sheikh Amri Abeid.
Safari Lager Shamra Bedi.
Sheikh Amri Abeid nimeona hichi hapa. Twende nyingine.
Hii na Prison.
Hapo na Prisons hiyo. Hapo kwa Yanga Afrika.
Unaona urafu huyo. Yanga Afrika.
Urafu Mwamlima.
Huyu halafu. Yule Seka Bugoya yule kama sikosei.
Seka Bugoya. Shamba la bibi hilo.
Afu huyu kama marehemu nani? Akakuja Yanga baadaye.
Nani?
Marehemu nani? Ndanje, sio katikati yule.
Sio yeye, sio yeye, sio yeye, sio yeye.
Ah, okay.
Tena nyingine? Hapo inarushwa kura hapo.
Hii na Coast Star ya Kenya.
Costa ya Kenya.
Coast Star ya Kenya.
Sawa sawa. Huyu jamaa wote bado wapo wanafanya kazi hapa.
Mpaka leo?
Kama huyu yupo, huyu nani anaitwa sijui yupo kama mtu mzima mzima sasa hivi.
Du.
Twende nyingine.
Okay.
Bwana mabingwa wa nchi hao. Mwaka 2005. Dai bwana kikosi hapa. Tuanze na huku chini, Ramadhani Waso.
Ewe Ramadhani Waso, Kudra Omari, Abu Ramadhani, Abakari Mtilo, Kapilima Omari, huyo Saidi Maulidi SMG, Salvatori, Aaron Nyanda, marehemu Malichanga huyo.
Saidi Maulidi. Tunakuja hapa juu yake.
Huyo Patrick Katalai, Salum Swedi, Kusi, Gula Joshua, Mengi Matunda, huyo Fredi Mbuna, Juma Mpongo,
Juu yake Kusi. Juu yake Mengi Matunda. Alafu juu yake Juma Mpongo. Haya, hapo Pichu Kongo.
huyo Pichu Kongo, mimi mwenyewe pale anaoza alimwe timu yake Alimayai pale Mgezi.
Juu yake Ali Mayai kwanza katikati, hujamtaja nahodha mwenye timu yake. Kule kuna kocha Juma Pondamali.
Huyo Pondamali Mensa huyo.
Yanga Afrika. Haya, twende nyingine. Hiyo pia Yanga Afrika.
Hii Yanga Afrika.
Hii ndo mechi na Simba. Ile mnafungwa goli 1-0 bwana Noel Pompi bwana.
Moja mwisho. Ndio hiyo.
Tuanze pale kwa Kenny Mwaisabula mzazi.
Keni mzazi, Fredi, Pichu, Noel Pompi, mimi mwenyewe, huyo Mbududu, Salum Asmani, alisha namba 8.
Salum Said Kusi. Salum Athmani Mbududu.
Huyo Samson Mamanda, huyo marehemu Mzirai.
Mzirai.
Huyo Mtilo Mbuna, Abu Waso, huyo Kudra.
Mtiro.
Watu wabadilika sana kama na Abu sasa hivi.
Kadeneva nasikia sana.
Hatari sana kama wewe.
Kibonge mno. Mimi hapana, mimi simfikii. We, mimi simfikii.
Yaani huwezi kuamini, yani tunabadilika kweli kweli yani.
Watabadilika sana.
Tunabadilika sana yani.
Tena nyingine, hii paka la kitambi sasa hii. Hii
Hii da Victor Costa huyo.
Victor Costa yupo juu, Sheikh Machupa na jezi yake namba 5.
Mwafrika juu hapo.
Huyu striker huyu alikuwa anaga jezi maalum, kila kidaga Simba akiondoka Simba akirudi anaikuta anayovaa.
Da, imechafuka kweli kweli yani.
Imechafuka, kuona mshikaji wangu imechafuka kweli kweli. Shamba la bibi tena iko mechi ya mvua hii.
Kweli kweli. Sema bibi mvua hiyo.
Si ndio ile ya goli 1-0?
Ndio hiyo. Ndio hiyo.
Bwana.
Hatari sana.
Twende nyingine. Tanzania Prisons bwana.
High Prisons.
Tunaanza pale juu kabisa kule.
Hivyo ile.
Mwapunda.
Ile nani yule Shaban nani? Alikuwa kocha Kazumba.
Kazumba.
Huyo jamaa mmoja alikuwa alitokea Tabora huko. Nimesahau kidogo.
Haya sawa, twende hapo kwa Gerard Hilo.
Hiyo nitamkumbuka baadaye.
Huyo kapteni Gerard Ilu.
Elilo, Mpingo.
Huyo Dennis Edwin Biliko. Seka Bugoya.
Seka Bugoya, Shabani Mtupa,
Huyu Shabani Mtupa huyu. Huyu hapo Jumanne Sabula.
Jumanne Sabula,
Huyu hapo nani?
Morris.
Sio Morris, wa juu nani? Alitokea Mokiwa, Paul Mokiwa.
Paul Mokiwa,
Paul Mokiwa. Huyu hapa Dickson.
Dickson Oswald.
Oswald, sawa.
Dickson Oswald.
David Mjanja huyo. Huyo Nasoro Bunguye. Primus Kasonso. Hassan Mutego. Amos Kigi.
Selemani Kigi.
Sulemani Kigi. Hapo mimi mwenyewe. Edi Morris, Oswald Morris.
Oswald Morris Brothers. Double striker Hatari bwana.
Hatari. Bora hapo.
Hatari ndio msimu wake wa mwisho na mnaenda naye Yanga.
Hapa anakuwa mfungaji bora huyo.
Copa Mundi umeiona hiyo?
Mundi vyeusi. Hamna rangi rangi.
Ah, hamna urembo bwana huo bwana. Hakuna hata mtu mmoja kakaweka aisee.
Hatari sana.
Tuende nyingine tumalize malize hapo.
Aisee.
Football bwana. Au zimeisha? Naona zimeisha. Bwana hii umeseta hii.
Umeseta hii.
Haya. Twende nyingine hii hata haonekani vizuri.
Kuna namna hivyo.
Bwana hapo uko na nani? Prisons, mechi la Prisons. Huyu Seka huyo.
Huyo nani? Olaf Mwamlima.
Olaf Mwamlima.
Huyo Olaf Mwamlima huyo. Huyo Olaf Mwamlima huyo. Ah, zamani.
Mbona maarifa ukabaji? Hiyo hapo na 977 na Kariakoo.
Ndio ile pale.
Sawa sawa. Twende nyingine. Hapo haionekani vizuri.
Na Moro hii.
Na Moro. Sio golo.
Golo si ile na Moro hii.
Bwana Na Moro sawa sawa.
Hiyo Moro ni Jamhuri.
Sawa, Jamhuri Stadium. Tena nyingine? Hiyo hiyo na Moro.
Hiyo ndio huyu nani? Sio Azizi Anta. Kama Azizi Anta.
Azizi ndio, Azizi ndio, Azizi Msokowale Anta.
Kama Azizi, Huyu waso.
Sawa sawa. Tena nyingine? Hiyo hapo za utu uzimani hapo chama chenu, mkutano wa kwanza wa chama chenu cha wachezaji ya Galatiko hiyo.
Hii Galatiko eh?
Kwenye mkutano wa kwanza ufanyika Desdo Stadium pale.
Sawa sawa. Ni kweli sawa na maana ni pale.
Sawa sawa. Juma Pinto.
Juma.
Twende nyingine.
Du.
Tumemaliza nafikiri.
Yeah. Ni kweli bwana.
Sawa. Kama zimeisha sawa, kama kuna nyingine naam, sawa. Mtazamaji, nilikuwa na Ngade Hassan Chabanga Dyamwale, midfielder wa zamani wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans ambaye pia amecheza African Sports ya Tanga, amecheza Prisons Kariakoo ya Lindi, na wakati fulani kwenda Green Eagles ya Namibia mwanzoni mwanzoni kabisa akiibuka kisoka. Jina langu ni Mahmoud Ben Zuberi na hii show inaitwa Sports AM.